Bana, Zari the Boss Lady sasa hivi anaonekana kuwa na tabasamu mwanana sana, yani ni miongoni mwa wale wanawake wachache ambao wako kwenye mahusiano ambayo yanawapa furaha ile kinoma noma. Yako mengi yamezungumzwa pia leo baada ya yeye kuachia video clip hizi hapa ambazo watu wengi wamezipenda, lakini pia ni kama Zari the Boss Lady hajali watu wanaongea nini. Juzi hapa nakumbuka nilikujuza kwamba kumekuwa na maoni mengi sana ambayo watu wanazungumza mambo mengi juu ya mahusiano ya Zari the Boss Lady, lakini pia imefikia time watu wana comment paka kwenye picha za kina Tiffah, picha pia za mwanae yule mwingine anaitwa Rafael na watoto wake wengine, wakiblame kile ambacho anakifanya mamao mzazi kuwabadilisha hawa kina baba. Lakini sasa hivi tuna enjoy pia kuona yuko na huyu mwamba ambaye amekuwa naye tangu siku za hivi karibuni, na ukimtizama pia Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanaume pia ambaye anamwaminia sana siku za hivi karibuni. Sasa unajua pia Zari amekuwa na mambo mengi sana bwana, huaga hasomeki sana. Yaani in short ni kwamba kama wewe ndo mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano, unatakiwa uwe mguu ndani mguu nje, kwa sababu muda wowote hali ya hewa inaweza ikachange. Unajua zile bwana. Sasa leo yako mengi ambayo inabidi nizungumze kupitia hii clip, lakini mengi nitakayozungumza ni kutokana ama ni kwa mujibu pia wa mashabiki ambao wanafuatilia kazi za Zari the Boss Lady, lakini pia wanakubali kile ambacho anakifanya. Lakini kingine pia nikujuze kwamba kwa upande wangu leo sitopenda sana kuzungumzia kwa engo mbaya zaidi kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu leo nimeona kwa mara ya kwanza watu wengi wanampongeza sana. Kwanza wengi wanampongeza pia aendelee kutulia na huyu mwamba. Lakini pia watu wana ignore hizi clip ambazo wanaziposti sana kwenye hizi mitandao za kijamii, apunguze. Unaona kwa mfano kuna sehemu jamaa anaonekana akiwa kama anampiga makalio hivi, anampiga vibao. Hizi ndo vitu ambazo mashabiki wengi huwa wanakuja juu kwamba Zari, hebu jitizame bwana. By the way, pia mimi niliwahi kuzungumza kwamba simlaumu mtu yeyote ambaye ana panic au anakuwa kama anambul hivi Zari the Boss Lady kwenye mahusiano zake. Na kuna watu wanasemaga msiingilie maisha ya watu, lakini fahamu kwamba haya maisha ya watu ambayo sisi tunayazungumzia hapa ni wao ndio wameyaweka public, alafu sisi tukaamua kuishi nayo. Kwa hiyo hizi mambo pia huwa zina depend na mtu mwenyewe namna ambavyo anakuwa anajiweka. Sidhani kama kuna baya kwa mtu ambaye anafuatilia life la Zari the Boss Lady. Hii ni kutokana na yeye mwenyewe ambavyo anakuwa anajiweka. Mtazamaji, wewe pia unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo chini saa hii hapa juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. I think pia sasa hivi huenda akatulia kwa muda mrefu na huyu mwamba ambaye amekuwa naye siku za hivi karibuni. Cause mara ya kwanza sisi tumeanza kumuonea kidimbwi pale, baadaye tukaona safari ya mahusiano inaendelea. So watu wengi wakawa wanaamini kwamba mwamba labda atachukua one week afu then atapotezewa, lakini imekuwa sivyo. Ndivyo vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Jama, mambo ni mengi sana hapa duniani, lakini pia unaambiwa usisahau kuishi, yani just like fanya sana kazi zako lakini usisahau kuishi. Hiki ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady anakifanya. Nafikiri juzi ama jana nilikumbusha pia kauli ya Zari the Boss Lady kwamba maisema kwamba hatamani kuolewa kwa sasa hivi, yani hatamani kabisa kuingia kwenye ndoa, lakini hatamani pia kuishi maisha bila mahusiano. Ili swala pia lilileta gumzo sana, watu wanasema azo, wanasema kuolewa hutaki, lakini pia alisema kwamba hawezi kukosa mwanaume wa kuishi naye. Hii hapo imekaa vipi hii? Yaani kuolewa hapana, lakini mwanaume lazima apatikane. Nafikiri hii pia ndio imekuwa sababu ya Zari the Boss Lady kuchange change boys, eh? Kwa sababu ukisema huolewi lakini mwanaume lazima apatikane wa kubang bang naye, that means kwamba umekubali utazini milele na milele ile, amina kabisa. Au mimi ndio nimeongea vibaya? Unajua kuna kauli bwana zimekaga kishujaa sana. Sasa mtu unaweza vipi kusema eti mimi sitaki kuolewa sasa hivi, na unataka kuishi vipi? Na kama unavyoishi, ukiamua kuishi hivyo, kwa maana ya kwamba basi wewe ndio unaamua sasa kwamba mimi ndio yule mtu ambaye nimekubali kudhini milele. Aya bwana, Zari the Boss Lady. By the way, pia mimi nimeenjoy na mahusiano yake leo cause ameposti clip kali ambazo zinamuonyesha akiwa anafurahia maisha ya mahusiano yake yeye pamoja na huyu jamaa ambaye watu wamekuwa na mdisi kwanza kutokana na age ambayo yuko nayo kwamba amezidiwa sana na Zari the Boss Lady, wamepishana miaka. Nilikujuza hapa, nilikwambia kwamba wamepishana miaka kama 18 I think na huyu jamaa hapa. Ile 18 ama imeenda zaidi. Bana, nadhani nilisikia kwamba Zari yuko na miaka kama 40 na fulani na 5 6 fulani hivi, afu mwamba yuko na 24 hivi umo yani. Kwa hiyo kuna kanamba fulani kamecheza hapo. That's why nikujuza kwamba Itabidi nikupange, nikufahamishe kitu ambacho wabongo wengi wanalalamika, lakini kwa Zari imekuwa easy tu. Hey, hajali eti wabongo mnaongea nini? Bwana, mimi kazini wako naitwa Gasamba. Hii hapa ni Hot Chamber, niko fulani vipande zenye kiji upepo chake na enjoy pia. See you next time.
Touch of Register.